Ndio.
Siogopi kwa sababu najiamini. Unanionaje kimfano?
Ah, mimi mwenyewe nakuona.
Sijawahi kuogopa kwa sababu mwanaume wangu mimi ni wa kwangu mimi, alafu pia yuko humble sana kwangu.
Mm.
Kwa ananipenda sana, alafu pia anajivunia kuwa na yeye. Anapenda sana nimheshimu, hilo la kwanza.
Mm.
Anapenda sana nimsikilize, alafu nikitoka anataka ajue kwamba niko wapi.
Mm.
Hata sasa hivi hapa niko hapa na anajua kama niko wapi.
Mm.
Kwa hiyo hicho kitu ndio cha kwanza anachopenda. Alafu cha pili, anapenda niwe mwanamke fulani hivi ambaye najielewa.
Mm. Mm.
Japokuwa ana hasira sana.
Ana hasira.
Ana hasira mno.
Labda vitu gani ambavyo ukivifanya yeye wana katika channel yetu hii pendwa kabisa, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Unayemuona ni mwanadada mlimbwende kweli kweli. Nikisema mlimbwende kweli kweli namaanisha ni mrembo, na unavyomuona pia bado yupo, na sijajua sasa ipo single au la. Basi utaungana na mimi kunifuatilia kisa hiki. Cha muhimu na kuomba ubonyeze maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha utabonyeza alama ya kengele ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Dada, habari sisi
Salama za wewe.
nzuri, labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa na.
Ah, una sauti nzuri.
Asante.
Ah, unajua kwamba wewe ni mrembo katika wale walimbwende duniani na wewe upo.
Najua sana tu.
Okay, bwana, kama unavyomuona dada hapo, kidogo shemeji naye aliteleza, unajua shemeji mwisho wa siku akanasia kwenye utamu. Ilikuwaje kwaje? Tunataka ile story kwanza kutoka nyumbani, yani kutoka yale mahusiano yalianza vipi? Unajua mahusiano yoyote yana chanzo. Labda kuna watu bwana, mimi nilianza na shemeji mdogo mdogo, mara shemeji ananifuata jikoni, wapi wapi, ilikuwaje kwaje?
Sijajua nianze kuelezea vipi, lakini mimi mwanaume wangu tulikutana sehemu fulani hivi ambayo haitakiwi hata kuongea hapa, lakini nilivyomuona mimi mwenyewe ndo nilianza kumpenda.
Mhm. Mm. Mm. Aha. Wewe ndo ulianza kumpenda.
Nilianza kumpenda kwa kuwa nilikuwa ananivutia, alikuwa ananivutia sana, ana macho mazuri, nilikuwa napenda lips zake
Mm. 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 Ah, unapenda. Kumbe na nyie huwa mna data na hivyo vitu.
sana tu. Kwa kweli mimi mwanaume wangu ni mzuri sana.
Nzuri sana. Hauogopi labda watu watakuja kukuibia? Huwa unamweka kidogo mtandaoni?
Namweka sana sana mno.
Mm. Huogopi kuibiwa?
Siogopi kwa sababu najiamini. Unanionaje kimfano?
Ah, mimi mwenyewe nakuona. Ah, kwa hiyo huogopi kabisa kuibiwa?
Siogopi, japo pia hata nina marafiki zangu wengine walishai kuiba namba yake na wakamtafuta, lakini sijawahi kuogopa kwa sababu mwanaume wangu mimi ni wa kwangu mimi, alafu pia yuko humble sana kwangu.
Mm. Mm.
Yaani hata rafiki yangu akimtext, akimwandikia message yote ana screenshotia na ananitumia. Kwa hiyo ananipenda sana, alafu pia anajivunia kuwa na yeye.
Alo bwana, kama tunaweza tukasema jamaa alibahatika kwa sababu aliweza kukutana na mtoto mlimbwende kabisa, mtoto ambaye hata maji bado unaita mama kabisa, tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo umesema ni HB, yani ni handsome boy kumbe.
Ni handsome, ana miaka 30, yani mimi ni mwanaume wangu, alafu pia naweza nikamuita mbaba.
Mm. Mbaba kivipi?
Yani mbaba kwa sababu sikashapita kwenye zile full age.
Eh.
Yani ni mwanaume ambaye anajielewa, ni mwanaume ambaye ana malengo yake.
Mm. Mm.
Yani ni mwanaume ambaye ukikaa naye chini unajua kabisa ni mwanaume wangu na ana akili ya kiume. Kuna wengine ni wanaume lakini hawanaga akili ya kiume. Unamkuta tu mtu umekaa naye kwa muda mrefu lakini hamna kitu chochote ambacho umeendelea wala mmefanya kwa pamoja. Lakini yeye ni ana akili kwa kweli. Alafu ni mwanaume na nusu. Naomba tu niseme hivyo.
Ah, bwana, hizo sifa zote anashushiwa shemeji yetu kwa kwamba ni mwanaume na nusu. Ukiambiwa mwanaume na nusu, najua we mwenzangu ambaye mwanaume huko unasikiliza pia unaona kabisa hapo, je, ulishawahi kusifiwa sifa kama hizo? Kuna mwenzako anadondoshewa. Labda nani mwanaume wako huwa anapendelea vitu gani?
Mi mwanaume wangu anapenda sana nimheshimu, hilo la kwanza.
Mm.
Anapenda sana nimsikilize, alafu nikitoka anataka ajue kwamba niko wapi.
Mm.
Hata sasa hivi hapa niko hapa na anajua kama niko wapi.
Mm.
Kwa hiyo hicho kitu ndio cha kwanza anachopenda. Alafu cha pili, anapenda niwe mwanamke fulani hivi ambaye najielewa.
Mm. Mm.
Japokuwa ana hasira sana.
Ana hasira.
Ana hasira mno.
Labda vitu gani ambavyo ukivifanya yeye huwa anapata sana na hasira?
Kuna kipindi line yangu ilifungiwa, akaniambia ni sajili line na kitambulisho changu, nikaa natumia line ya rafiki yangu, alinununiaga.
Mm. Mm. Mm.
Alikasirika kwa nini niwe natumia line ya rafiki yangu. Kwa hiyo hicho kitu kilipelekea mpaka akakasirika.
Ah.
Lakini ni mtu fulani hivi ana roho nzuri sana, na wewe kujirudi na ukimwomba msamaha anaelewa, ndio hivyo.
Mm.
Japokuwa ana hasira sana.
Mm.
Alafu sio mtu wa kuzoeleka kirahisi. Yaani hazoeleki kirahisi tu kwamba ufike tu mvamie kwamba huyu namzoea sijui na yaani anaweza akakuchekea hapo na bado akakubullshit.
Mm. Mm.
Yeah.
Ah, okay, sawa. Na vitu kama hivyo ni vya muhimu katika mahusiano. Ni vitu gani yeye pia anavipenda sana kwenye mwili wako? Kabla hatujajua wewe unakipenda nini mwilini mwake.
Yeye ananipenda mimi.
Mm.
Kwanza nahisi anapenda rangi kwa sababu ni yeah, siwezi nikataja kabila yake.
Mm. Una rangi ya mtume. Mm. Ya usitaje.
Anapenda sana rangi, alafu sijajua ni vipi ambavyo anapenda kwa sababu hataki kutaja, lakini kiufupi ananipenda.
Mm. Mm. Ana
Ananipenda sana, ananipenda, ananihudumia, yani anatakia kuhusu mimi. Na yeye ananihudumia.
mm.
Yaani chochote utakachoniona nacho ni yeye ndo kafanya.
Mm. Before yeye kuna mwingine ulikuwa naye na mahusiano?
Kuhusu huko nyuma no comment, kwa sababu siwezi nikaelezea vitu vya nyuma.
Mm.
Nimeshapata kitu bora, kwa hiyo siwezi nikaelezea vitu vya nyuma.
Mm.
Lakini hivyo vitu vya nyuma vyote ni kama mbwa tu.
Mm. Ah, kwamba hao bado ni mbwa.
Yaani ni mbwa tena wale makoko.
Ah, sawa sawa.
Hawana faida, walikuwa hawana faida.
Hawana faida kabisa. Walikuwa wakuhudumii.
Sasa mwanaume anataka wewe ndio umuhudumie. Kuna mwanaume hapo?
Ah, okay. Labda tu kwa siku unaweza ukatumia kiasi gani?
Hamna.
Kwa mfano nywele umetumia milioni ngapi?
Mimi mwanaume wangu waga ananihudumia sana kwa kweli.
Ndio.
Siwezi nikasema waga natumia shilingi ngapi, lakini yeye ndo anajua kila kitu.
Mm-mm. Mm.
Mimi naweza kwa wiki nikaenda saluni mara 4 na yeye ndo ambaye ananani.
Mhm.
Kama leo hapa amenibahatisha sijavaa wig, lakini naweza nikavaa wig ya 500,000 600 hivyo.
Aha.
Na mume wangu na bado matengenezo sijatengenezwa, sijanunua zile sprays, lotion zake za wig bado.
7. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kumbe unaweza ukatumia labda siku hiyo tu saluni milioni 1, milioni 1.5.
Mimi mume wangu ni tajiri kwa kweli.
Ndio.
Ni tajiri sana.
Mm.
Ni tajiri.
Mm.
Na ni mvulana tu mtanashati, mwanaume fulani hivi mweusi, yaani mwanaume fulani hivi hata kutembea naye watu wanashtuka.
Eh.
Ni mzuri.
Hapo nashtuka. Ulikutana naye sehemu gani labda? Sehemu ulizokutana naye?
Kiukweli nilikuwa nasikia sana jina lake kwa sababu ni kama maarufu kidogo.
Eh. Ah, jina yake ni kama maarufu.
Yaani yeye ni maarufu.
Ah, maarufu. Mm.
Ni maarufu, anajulikana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nasikia jina lake, nikaa nadharau, yaani huyo mwanaume wanaomsifia yenyewe itakuwa, alafu nikaona picha zake nikamwona, yani hakunivutia.
Mbona kawaida eh.
Hakunivutia. Siku hiyo jamani, nimetoka na mishemishe zangu, nilienda na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Feti na crew yangu nyingine mpaka sehemu fulani hivi kule kwenda kuenjoy.
Sehemu ya kuenjoy.
Yes.
Mm.
Kwenda kuenjoy kwenye kunywa kunywa, alikuwa kakaa kwenye hiyo meza ambayo nilikuwa nimekaa mimi.
Ndio.
Alikuwa ameagiza kama Jägermeister sijui 3 hivi.
3.
Yeah.
Yes.
3 4. Kwake kitu cha kawaida sana.
Na hizo hivi kwa mi, unajua mi bado mshamba mshamba, labda bei zake hizo ni shingapi jumla kama zikiwa 3?
Mmoja ni hadi 150,000, inategemea na sehemu ambayo mko.
Kwani hicho kinywaji na Hennessy kipi ni bei kubwa?
Yaani havitofautiani sana.
Ah.
Jaga, Hennessy, yani anaweka vitu, ananunua Dimoet, yani sio shida zake.
Ah, in short, yani hana shida ndogo ndogo.
Hana shida ndogo ndogo na sijampendea hela. Hata yeye mwenyewe anajua kama sijampendea hela.
Ah. Aje sasa asipokupa hela.
Mimi kwangu sawa, kwa sababu mimi mwenyewe pia nina vitu vyangu ambavyo nafanya. Yeah.
Ah, una vitu vyako pia. Mm.
Nafanya biashara vyangu. Unajua mwanamke huwezi kukaa tu. Wanaume wanataka mwanamke ambaye anajiheshimu, anafanya kazi, anachangamka. Yaani hata kama imetokea emergency, baby nina shida 300,000 hapo.
Hana. Mm.
5, nipe milioni 1 mke wangu, kuna kitu nataka niongezee.
Siwezi kuamini kwamba kuna wanawake ambao mimi ndo nasikia mara ya kwanza kwamba mwanamke anamsaidia mwanaume. Wengi wanawake wanajua kwamba mimi lazima yani wewe upewe pesa.
Unawaambiaje labda?
Mimi nawaambia kwamba waache kujibweteka.
Mm.
Yaani huo ni ukoloni. Yaani ni vitu vya zamani sana.
Mm. Ndiyo.
Mimi hapa naweza nikamnunulia bwana wangu zawadi na nikampelekea.
Mm. Mm.
Yaani haijalishi ni ya gharama kiasi gani.
Mm.
Umenielewa? Lakini kwa sababu nampenda, namheshimu, najua faida yake kwangu, kwa sababu mimi nimeshashikwaga na shida mara kibao, na namwambia hanicheleweshage, ananipaga hela muda huo huo au kitu chochote muda huo, na yeye pia analeteaga zawadi.
Mm. Mm. Ah.
Yes.
Kwa hiyo kumbe kumpa mwanaume 500,000 200,000 kwako ni kawaida.
Lakini yeye hajawahi kuniomba, nisiseme uongo, hajawahi kuniomba, lakini kama ikitokea baba watoto, kama utaona hii interview, nakupenda sana mke wako, alafu pia ukiwa na shida niambie.
Mm. Mm. Umeongea kweli kabisa, upo live hapo.
Ai, niko live nakwambia, nampenda sana. Natamani mtaje jina lakini
Au usitaje jina, sitaji ulitaje kwa sababu unajua hii dunia ina wapambe na wachawi ni wengi, usije ukafukuza bahati yako Mungu kakupa. Unajua vitu vingi sana kwenye mapenzi. Kwake yeye ambacho unakipenda ni nini? Ni kala tu kama ulivyosema rangi yake black nini, kikubwa unakipenda nini?
Kwanza nampenda ni mpole, hilo la kwanza.
Mm.
La pili ana msimamo kama mwanaume. Kama akanipenda mimi ni mimi tu.
Ndio. Wewe tu
Yes, inasemekana kwamba mwanaume hataki kuaminiwa, lakini mimi namwamini mume wangu 100%.
unaamini kwamba huwa kuchiti kabisa.
Hanichiti.
Yes.
Hapo naweza nikamshikia hata mashafu, naweza nikamshikia.
Mm.
Nampenda sana na ananipenda sana. Kama atanichiti sawa, lakini hanionyeshi. Na wala sijawahi kusikia kama kanichiti. Hilo la kwanza. Alafu jingine, mimi mwanaume wangu ni mtu fulani hivyo tofauti sana.
Mm.
Sawa eh?
Ndio. Aha.
Yaani kuna vitu fulani hivi waga hana. Yaani tofauti na wanaume wengine, tamaa ndogo ndogo hizi hana kabisa.
Mhm. Yes. Ndio.
Yaani
Hana kabisa tamaa ndogo ndogo. Hata za kutamani vigoli, unajua marafiki nini huwa hawatamani.
sijajua maana nikiwa natoka naye mimi hanaga, yani simuoni akiwa anaongea ongea na watu wengi.
Mm.
Alafu pia ni mtu fulani hivi ana kadharau fulani, yani huwezi ukamshobokea wewe msichana afu ukamshobokea alafu yeye akakupa muda ito kuongea naye muda wote, hapana.
Mm.
Hata mimi mwenyewe kwenye kumuona kwangu, kwanza mwanaume wangu ni mweusi.
Mm. Mm.
Napendaga sana wanaume weusi. Mwanaume wangu mimi ni mweusi.
Ndio.
Ana macho fulani hivi, yani macho yake yamekaa hivi.
Eh. Ah.
Alafu ana lips nzuri.
Ehe. Mm.
Napendaga kuonaga video zake kila mara kwa sababu nampenda.
Yaani ana macho fulani, unajua ulivyoigiza hayo macho ni
Ana macho ya hivi, yani macho yake yamekaa hivi.
hivyo.
Alafu anapendaga sana kuvaga manini yale makepu, sijui ndo nahitaji sio cape zile za hivi, mzula sijui ndo mzula.
Aha.
Mara moja moja akiwa anatoka, lakini akiwaga ofisini suti nini, yani ni kama mwanaume fulani hivi kakali.
Ndio. Mm.
Yani Mungu anaumba jamani, nampenda sana mwanaume wangu.
Kwa nini huwapendi weupe wenzio?
Hapana. Sasa mimi mwenyewe mweupe, nitafute mwanaume mweupe wapi?
Mm.
Kwanza wanaume weupe wanakuwa sio watamu.
Bwana, unaambiwa kwanza wanaume weupe sisi sio watamu. Mimi hapa kwenye kamera ukinitazama ni mweupe kweli kweli, kama nafahamu wale shombe shombe wa Kiarabu. Mimi mtangazaji. Najua wengi watazamaji hasa wa kike wanatamani wamuone mtangazaji. Mtangazaji mimi siku mtaniona nitawafanyia surprise. Mimi ni yule shombe shombe nyeupe ya Kiarabuni huko kama mnavyoona dada. Kwa hiyo inasemekana sio watamu, ina maana hawana joto kabisa.
Hawana joto ndio. Yaani sio watamu. Samahani jamani kama nitakuwa nawakosea, lakini shombe shombe wa kiume sio mambo yangu. Yaani niseme tu labda sio mambo yangu. Mimi mambo yangu ni kama huyo mwanaume wangu, ni gentleman, mweusi fulani hivi, akivaa anapendeza, rangi yake imetulia, akitokea atakula anawaka, afu mwanaume fulani hivi ananukia. Yaani akinisogeleaga tu karibu hivi nakuwa napagawa, yaani kama ambaye nina mashetani hivi.
Kama
Kwanza nikimuona moyo wangu hautulie.
moyo hautulii kabisa ukimwona.
Hautulie, aisee, moyo wangu unaendaga mbio kama saa mbovu. Yes, afu siku ya kwanza akati ananikiss, tulikisi ndani ya gari lake. Huyo yule mkaka. Sijui niongee kilugha.
Kwa kilugha hapo ndo ungesemaje labda?
Aka, sitaki.
Nampenda sana.
Mm.
Nampenda sana.
Sawa sawa. Bwana, huko jamaa uliko, niseme tu kweli unapendwa sana. Mimi niseme kweli. Kama mimi nikija kupata malaika kama yeye ananipenda, basi dhambi zote nawaambia hata huko mbinguni afutiwe zije kwangu.
Hata mimi pia naomba dhambi zake zije kwangu, maana ananifurahisha.
Mm.
Yaani yeye ndio tuseme ndo mwanaume ambaye nikiwa naye nahisi amani ya moyo.
Mm.
Yaani ni mwanaume ambaye nikimuona tu nakuwa nahisi kama moyo wangu umetulia.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nikimuona, yani natamani hata, yani nisaidie ile furaha inazidi nikimuona mpaka natamani yani hata nimwambie kwamba baby, aisee wewe una kitu.
Mm.
Yaani una kitu ambacho mimi kinanifanya yani natamani hata nitoe chozi mbele yake, lakini ndio hivyo tena mwanaume nao ukilea mbele yake anakuona bwege.
Ah. Labda kuna wale wanawake wanaosema labda wanaume ni matapeli. Wewe unaweza ukasemaje labda?
Wanaume sio wote matapeli jamani.
Mm. Mm.
Sio kwamba mimi sijawahi kukutana na matapeli, lakini mwanaume wangu mimi sio tapeli.
Mm. Mm. Ah.
Yani kuna wa kwao alafu wa kwangu mimi.
Alafu kuna kwangu mimi. Ah, wa wewe hapo.
Mine. He is mine.
Eh. Eh. Ndio.
Ai, wa kwangu huyo sio tapeli kabisa.
Eh. Bwana, mimi nafurahi kwanza kukutana na leo kwa mara ya kwanza kukuta kwamba mwanamume mwenzangu anasifiwa vizuri kama hivi. Hata mimi mwenyewe nitakuwa najitahidi kutafuta pesa, maybe nisifiwe. Maybe umesema unampenda rangi yake, basi kama Wachina huko mnaweza kutengeneza haya madawa ya watu kuwa weupe, naomba mtengeneze mimi niwe mweusi, ili nikipaka mafuta niwe mweusi, nivutiwe na watoto weupe kama huyu mnavyomuona.
Ni kweli sasa hivi na watu wengi wanapenda sana wanaume weusi kwa kweli.
Mm. Mm.
Wanaume weupe kwanza, wanaume weupe wanajionaga wao ndo wao.
Mm.
Hilo la kwanza. Wanajiona labda, yani angalia wanaume wengi weupe wengi ndo Mario.
Mm.
Yaani hebu kwenye akili yako angalia vizuri.
Mm. Mm.
Yaani wengi, kiasi kikubwa sana cha wanaume weupe ni Mario.
Mario, unajua kuna mtu akuelewi hapo, yani wale wanaolelewa.
Yaani wale wanaolelewa. Yaani unamkuta yani mwanaume ukishamwona tu ni mweupe, mchunguze vizuri.
Ah. Eh. Eh.
Wanakuwaga ni wanalelewa. Yaani wanalelewa, wanalelewa lelewa.
Ah, basi jamani, wanaume wenzangu weupe jiandaeni huko kwamba kumbe huwa mnalelewa na siri leo zimevuja. Na ni kweli inaonekana sana huwa tunapenda ni kulelewa tu, tunapewa pesa nini. Kwa hiyo wanaume wa hivyo wataki kabisa.
Kwa kweli mimi siwataki, nataka mwanaume ambaye wewe leta kidogo na mimi niweke kidogo tuende mbele.
Ah, kwamba nawe pia unamsaidia.
Yeah. Ehe. Yaani mimi si mtu wa kujibweteka, wala sisemi huko majumbani wanawake wenzangu wakae wajibweteke.
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Yaani tunatakiwa wote tuchangamke.
Mm. Mm.
Ikiwa hata siku moja yule mwanaume akaondoka kwenye maisha yako, akaja kupata hata emergency kidogo, labda akapata ajali, umeelewa eh?
Ndio.
Wewe kidogo unaweza kujikwamua.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Mm. Ndio.
Sasa lakini unakuta mwanamke mwingine yeye anasubiria tukashaachiwa 15,000 hapo juu ya meza, apike, alale, asubirie mwanaume jioni aje, wale wachekecheka huko ndani, asubuhi mwanaume amke enzake kazini, yeye abaki tena nyumbani. Kazi yake yeye ni kupika na kuosha vyombo na kufanya usafi. Hivyo wanawake jamani, tunalegea. Kwa hiyo mimi nawashauri wanawake wenzangu tufanyeni kazi.
Mm. Unapenda starehe ipi unaipenda sana kati ya kwenda sehemu kama bichi au bar wapi? Yaani sehemu gani unapenda sana kwa swimming pool? Sehemu gani unazipenda sana?
Mimi napendaga kuswim, alafu pia stari yangu nyingine kubwa ni kumuona mpenzi wangu.
Eh.
Na enjoy sana nikimuona sura yake. Video zake nakuwa namsumbuaga sana nitumie video.
Mm.
Na enjoy
Mm. Hicho ndo kitu ambacho nakipenda sana.
sana.
Na hayo macho yake.
Ana macho mazuri na lips.
Mm. Ana lips nzuri.
Vibaya mno.
Okay, wewe kijana mwenzangu ambaye una lips mbaya utakosa watoto weupe kama hivi kwa sababu na hivyo, na macho yako kama ndo amekaa kama katuni au kama ya Juma, basi utakosa vitu kama hivyo. Jitahidi uwe na macho kama ya huyo jamaa ili uzidi kusifiwa. Neno la mwisho labda kwa kina dada.
Wadada msio na tamaa, hasa wale ambao mko karibu na mimi, msio na tamaa, maana najua tu mkishasikia hii video au mkishaona hii interview lazima mtaanza kumtafuta bwana wangu.
Mm. Eh, eh.
Jamani, ni bwana wangu. Hilo la kwanza.
Mm.
Yule ni wa kwangu mimi. Nitakapokukuta na bwana wangu sehemu yoyote, utakuwa umenunua ugomvi.
Ndiyo.
Na ugomvi wangu mimi ni wa Kimasai. Hauishi. Leo tutapigana, tutakuja kuamuliwa, kesho nitakukuta kwenye kichochoro, tutalianzisha tena.
Halali mtu, haamki mtu. Sote tunawanga. Yaani wewe ukianza kwa huku, mimi naanza huku. Sitaki na bwana wangu. Kuna wale wengine ambao nilishia kuiba namba, ukome msichana. Mwanaume wangu mimi ni mwanaume wangu mimi. Sijawahi kuingilia kwenye mahusiano ya mtu hata siku hiyo, hata siku moja.
Moja.
Najua wananiona hapa.
Mm.
Bwana wangu mimi ni bwana wangu mimi.
Mm.
Yaani sitaki kaka, hii sauti iko mpaka mwisho.
Ipo mwisho, ipo mwisho.
Yaani bwana wangu mimi sitaki mtu mwingine yani amtafute.
Eh.
Yaani ikiwezekana hata ukimwona baa mwache. Yes, maana mimi bwana wangu anapendaga sana kuendaga sehemu kuenjoy.
Ndio, ndio.
Ndio, lakini pia ana imani sana ya Mungu.
Ndio.
Utajizalilisha tu.
Mm.
Bwanangu mimi kila kitu atakachokifanya anakuja ananiambia. Na mimi mwenyewe chochote mtakachonishauri naenda namwambia. Yaani msinishauri, nitakutaja jina ndugu yangu. Kama hakujua ni picha namrushia.
Kwa ajili ya utamu wake.
Kwanza hapo kwenye utamu unanichanganya, usiniambie hivyo.
Okay bwana, chao mpaka wakati mwingine. Asante sana wewe ambao hujasubscribe, kumbuke tu kusubscribe. Chao.